Tumekuja Tabora, tumefika vizuri, tunamshukuru Mungu. Na jana tulipofika tulipata mapokezi mazuri na tumeenda kwa hoteli tukatulia, baadaye jioni tukaenda kwa mazoezi. So tumejiandaa vizuri sana kwa mechi ya kesho, na wachezaji wote wako wana morali nzuri. Majeruhi ni wawili watatu ambao tumewaacha Dar es Salaam, lakini karibu grupu yote iko hapa kwa mpambano wa kesho. Nafikiri huu ni mpira, mchezo ushindani. Hatuwezi kucheza bila kufungwa, lazima tufungwe. Lakini naona mnashangaa kwa nini tunaruhusu magoli. Hiyo ni vitu vya kawaida, lazima tutafungwa hata tukafanya vipi, lakini umuhimu tunashinda. So tunafanya mbinu gani ya kuwa tushinde bila ku concede goal? Hizo ni vitu tunazifanyia kazi, lakini target yetu kubwa kabisa kwanza ni kushinda. KUFUNGWA lazima itatokea, na tunajitahidi ili makusudi tuweze kushinda bila ku concede goal. Lakini kitu ambacho kinatupiga tu pressure ni kwamba tunahitaji point 3. Kwa hiyo kufungwa ni kitu cha kawaida tu, inatokea kwenye football. Nafikiri ukiwa ukiulizwa hilo swali ni swali tu zuri. Kitu ambacho mimi nakuhakikishia pale tumefika, wewe tungoje tu kuchukua kikombe. Tumejiseti vizuri, tumejiweka kwa kila njia fresh ili makusudi tuhakikishe tunaweza kubeba hichi kikombe. Tena vile umesema kwa mara ya kwanza na ukiwa unauliza hilo swali. So hakuna shida, tumejipanga vizuri sana kupambana mpaka mwisho na kuchukua hichi kikombe. Nafikiri big important kwa football ni kuwin. Kuruhusu, tusiporuhusu, hiyo ni parts and parcel ya football. Lakini big ambayo inahitajika, ukishinda 1-0 umeshinda. Ukishinda 3-2 umeshinda. Ukishinda 3-1 umeshinda. Kwa hiyo tatizo la kuwa tusiconcede goal ni gumu sana. Tunajaribu kulifanyia kazi lakini ni gumu sana kwa sababu hata wanaocheza nao wanajitahidi kupata goal. Ama nafikiri waondoke kwa klabu kwa wakasema nendeni jamani mkafungwe bila bila, haiwezekani. So tunajitahidi kuondoa haya makosa, lakini ushindi ni ushindi tu. Na kitu ambacho tuko nacho kwa Yanga sasa hivi ni kwamba tunapigania kupata ushindi ili tujiweke kwenye nafasi bora, especially mechi ya kesho na mechi zilizosalia.